Kwa habari za burudani na kuhusu wasanii. Stay online, watch and subscribe on YouTube channel Kucci TV.
Yes, kama kawa live kupitia Bomba FM Radio 104.0 tupo na Zax 4real. Nadhani watu wengi mnamfahamu Zax 4real eh? Lakini pia tuko na live na Kucci TV au vipi eh? Kama kawa. Poa. Issue ikoje koje hii ambayo unadai kwamba unahitaji ngoma zako na upewi kwa wakati? Inakoje kwaje issue? Tupe msikilizaji ambaye anasikiliza au mtazamaji anayetazama aweze kufahamu sasa kisa kilikuwaje.
Ya, kiufupi ni kwamba Southside mimi ndo penye nimeanzia kazi zangu ambazo ziliweza kunitambulisha rasmi. Na tuliingia mkataba wa miaka 3 nakumbuka na 2010 mpaka 2013 ya 13 ya.
Okay. Miaka 3.
Ya.
Okay.
Umeona? Lakini mwisho wa siku ni kwamba nilikuwa nimefanya ngoma nyingi sana pale Southside nikiwa ndani ya mkataba. Ambao hizo ngoma ina maana kutokana na mujibu wa mkataba ulivyokuwa, ngoma zilikuwa ni za pamoja, yani I mean ziko kwake, ziko upande wangu pia.
Okay.
Umeelewa? Yaani kwa maana gani? Kwamba ngoma yote ambayo inatoka mimi naweza nikaifanyia kazi naye anaweza kaifanyia kazi. Yeye kama mmiliki na mimi kama mmiliki. Kuna ngoma ambazo niliziachia na ni moja kati yao ilikuwa ni She's Gone, iliweza kunitambulisha vizuri, nilifanya, ilienda. Nilifanya ngoma nyingi, lakini kuna ngoma nyingi ambazo sikuzitoa wakati niko chini ya Rebel. Umeelewa? Lakini mpaka mkataba umeisha, ina maana zile ngoma bado ziko pale. Umeelewa? Sijatoa. Lakini kuna kama sasa hizi sasa nimefika sehemu nataka kuachia wimbo wangu. Nimefanya ngoma nyingi hapa katikati. Na tangu nimeachia mwaka jana ngoma sijaachia ngoma yoyote. Sasa kwa ngoma ambazo ziko pale Southside, niliona kabisa kwamba kuna haja ya zile ngoma, kati ya zile ngoma nikafanya nikaachia. Na zile ngoma zilikuwa ndani ya mkataba ambao ulikuwa umeshaisha. Na ndani ya huo mkataba tayari kuna ngoma ambazo mimi nazitumia kwa sababu zilishatoka. Hizo ambazo zilikuwa hazijatoka bado sijaanza kuzitumia sana. Nitaka saa hizi ndo nianze kutumia kwa sababu naona kabisa ni ngoma ambazo zipo kwa wakati huu.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kilifanya kusitishwa kwa mkataba? Kwa sababu mimi najua mkataba unaweza kaa kwa hiyo miaka 3 ambayo mlifanya, mngeweza kurenew mkataba mpya.
Yeah.
Kitu gani kilifanya mkasitisha mkataba na mkurenew mkataba?
Ndani ya mkataba kuna makubaliano kwamba lazima kuna vitu vitendeke na vitu vingine vifanyike. Kwa ufupi kwamba tunakubaliana ndani ya labda miaka 3 nataka Zax ufike sehemu fulani. Sasa hicho kitu ndicho ambacho mimi kilifanya nisiendelee kwa sababu niona kabisa mkataba umeishia pale. Yaani umefika pale na sijaona kwamba wapi nimeenda. Zaidi ni kwamba ngoma zangu zimefika radio basi, lakini sioni success. Yaani unajua success ninayosema kwamba je, napata hela kupitia kazi yangu ya muziki au anafaidika yeye tu kama yeye. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinifanya mimi mkataba nikaona hakuna haja kuendelea na mkataba mwingine.
Wewe ndio ulivunja au wao walivunja?
Mkataba ulikuwa umeisha. Yaani mkataba ulikuwa umeisha.
Yes.
Na mimi ndio mwenye maamuzi ya kuendelea au nisiendelee.
Okay.
Kwa hiyo sikuendelea.
Na kwa hiyo ulivyoishi na wenyewe wala hawakuwa na time na wewe kukwambia.
Walikuwa na time of course kutaka tuendelee. Mimi niliwakatalia, na kitendo cha kuwakatalia ndo chanzo cha wao kufanya ule mkataba uonekane ya kuisha vizuri, yani kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya mimi na wao.
Okay. Ulikataa.
Lakini sikutaka kuendelea nao kwa sababu niliona kabisa kwamba nishafunguka upeo na akili zangu kwamba saa hizi siwezi nikaendelea na mkataba huu wakati huu mkataba naona kabisa hauna kile ambacho nakitafuta saa hizi. Nimefanya naye mkataba miaka 3 kwamba nitatendewa haya na haya na haya. Hakuna ambayo nimetendewa ambayo yani hata mimi ningeweza kuyatenda. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kwamba hakuna haja ya kuendelea na mkataba mwingine hapa. But zaidi ni kwamba tumalize mkataba kama ambavyo umeisha fresh. Zax 4real kwa mfano ninachokifanya mimi Southside inawezekana nisiweze kufanya. Umeona? Au uongozi wa Southside ambacho nakifanya.
Mfano
Kwa mfano kama hizi show najiandalia mwenyewe Zax 4real.
kama Southside hawezi andaa show.
Hata ikiandaa haiwezi kaa kama mimi.
Kweli?
Yeah, hilo liko wazi.
Kwamba uwezo wa ada huu.
Yaani huo uwezo bado. Yaani nasema kwa sababu nishaka nao na nakumbuka lebo yetu ilikuwa ni lebo kubwa Mbeya hapa. Lakini haijaifanya kitu cha ajabu ambacho kiliweza kufanya tena watu wa Mbeya wakaona kwamba muziki umechange. Kwa ufupi ni kwamba Rebel Southside haiwezi kufanya kile ambacho mimi nakifanya sasa hivi. Yeah, of course kwamba hakuna binadamu ambaye ana mapungufu. Mimi nina mapungufu mengi. Inawezekana akaeleza yenye ukweli na ambayo yeye akaamua kuweka kwamba tu ili ajitetee kwa upande wake. Lakini ukweli ni kwamba Southside Music, kama una kumbukumbu nzuri, ni studio ambayo ilikuwa ina lebo kubwa kuliko lebo zote Mbeya.
Yeah, nakumbuka kipindi hicho, yeah.
Ilikuwa na wasanii ambao sasa hizi wasanii unawafahamu wanafanya vizuri nyanda za juu kusini au wameweza kusogea hata sehemu kitanzania, wote walikuwa ni Southside.
Yeah, walitokea pale, yeah.
Unanielewa?
Okay.
Nitamzungumzia Mtafya, nitamzungumzia Starboy, nitamzungumzia Bedon, nitamzungumzia Zax mwenyewe, nitamzungumzia Silvia, nitamzungumzia Jack Magic kama unamkumbuka.
Jack Magic, yeah.
Wasanii kibao walikuwa pale. Nini ambacho kimefanya hadi leo ana msanii hata huyu mmoja ambaye angeweza kumfikisha sehemu ambayo anasema yeye anataka kumfikisha?
Ni nini unavyoona?
Ni kwamba ana mipango ila sio mtekelezaji. Umenisoma? Ana mipango mingi ambayo akikuweka kweli unaweza kaingia line. Kwamba of course ya kweli hapa tunaweza tukafanya vitu vingi. Yaani kwa ufupi Agrey angeweza ile studio, let's say labda lebo yake ile ya Southside Music, angemweka mtu ambaye Kweli anaweza kafanikiwa sana.
Anaweza kutekeleza hiyo. Alafu yeye akawa tu ana plani.
Kwa maana yangu iko wapi sasa kwamba Southside ni studio ambayo akimweka mtu ni rahisi sana kufika mbali, kwa sababu ina wasanii wengi wakali wako huko. Ana library ya ngoma nyingi kali mle ndani studio.
Ni kweli.
Hata ukienda ukitembelea ukasema hizi ngoma zilifanyika mwaka gani, unakuta mwaka uliopita ni ngoma kali tulikuwa tunafanya, tuko serious. Ulikuwa ufanye ngoma kiboya boya pale kiukweli. Mimi nakumbuka Starboy nampeleka pale, maana ni msanii ambaye nilimpeleka mwenyewe. Starboy Mtavya pamoja na Bedon, mimi nimewapeleka mwenyewe pale.
Okay. Sawa.
Agrey alikuwa mkubaliki mtu yani kijinga jinga kwamba nani huyu ni nani. Unaona? Lakini nawapeleka pale madogo wanakataliwa na weko kando anapiga hapana, hawa anania. Swala sio kwamba tu anajua kuimba au hajui. Anania. Unamwona mtu anania. Unaona? Kwa mtu mwenye nia na sanaa inataka hivyo, sanaa inataka wewe uwe unaweza kuikamia. Mimi nataka ngoma zangu. Yaani kifupi tu anielewe. Mimi nahitaji zile ngoma zangu ndio wakati wake kuziachia. Umeelewa? Yaani kwa hichi kipindi nimefanya ngoma nyingi, lakini hizi ngoma kwa nini sitaki kuziachia? Nataka zile, nimeona kabisa zile ndo kwa huu muda ndo wakati wake wa zile ngoma.
Kwa kipindi
Japo nilifanya muda.
yeye alisema kama unataka ngoma kwanza umfuate, labda muongee, mkubaliane au urenew mkataba.
Yeah.
Kwanza amesema muombe msamaha kwa sababu umemdhalilisha kwenye mitandao sijui nini.
Mimi nimesema huyu jamaa, mimi sijamzungumzia kama Gray. Ila sasa watu wanajua, unajua hadi vitu vingine havifichiki. Yaani wanajua tu kabisa hapa anayezungumziwa ni nani.
Ni agree.
Basi.
Okay.
Umeona? Lakini mimi sijasema, mimi nimesema huyu jamaa na ndo tatizo huyu jamaa.
Kwani hiyo ngoma ulikuwa umeplani kuitoa lini?
Yaani mimi nafikiria hata kama ni hichi kipindi, huu mwezi, yani sikutaka huu mwezi upite. Yaani uishe sijaachia. Yeah.
Unahitaji lebo aina gani saizi ambayo inaweza ikakufikisha malengo yako? Yaani unataka kusema mimi lebo ambayo saizi nitajiunga inifanyie moja mbili tatu ambapo saizi mimi siwezi kuifanya kama Zax.
Sema Mbeya waoga. Yaani kitu ambacho nasema waoga, mimi naona kama watu wengi wananiogopa kwa sababu nafanya vitu ambavyo wao wanatakiwa vifanye. Kwa hiyo inafika sehemu wananiogopa. Na hisi labda mpaka nifike Tanzania labda ndo inawezekana wale wa Tanzania ambao hawanijui wakafanya vile ambavyo mimi nataka.
Okay.
Kwa hapa Mbeya au Nyanda za Juu Kusini nimeona wengi waoga wananiogopa. Yaani wanaona kwamba Jackson anavyofanya tayari mmejitosheleza. Yaani kama anaona kwamba mbona itakiwa mimi ndo nifanye kama namsimamia. Lakini anajisimamia mwenyewe ndio anafanya hivi vitu. Umeona? Lakini kwa maana ya kwamba sasa lebo ambayo mimi naitaka ni lebo ambayo mimi nataka sasa kwa huu mwaka inifikishe Tanzania.
Yeah.
Yaani isiwe tu lebo ya kwamba mimi si Nyanda za Juu Kusini, si Mbeya, si wapi, si nani. Anao mimi nataka sasa inifikishe Tanzania, na kunifikisha ni kwa makubaliano ambayo tutakubaliana kwamba inanipeleka Tanzania kwa namna gani. Na
Unahisi Mbeya hapa kuna hiyo lebo? Utatokea papa au unahitaji kujiunga?
lebo hiyo ipo. Kwa mfano kama T Motion inaweza kabisa, inaweza. Yaani mimi binafsi ndio lebo ambayo naiona kabisa kwa saizi Mbeya inawezekana kabisa, yani
Kweli? Au sababu uko karibu nayo boss?
no, na ukaribu pia unanifanya nijue kwamba hii lebo inaweza kafanya hichi kitu.
Okay. Kwani T Motion imemtoa nani ambaye anajulikana Tanzania?
Umeona? Haijamtoa but inampeleka msanii wao.
Okay.
Yaani inaweza ikampeleka kwa sababu wale wako kimkakati, kwa vile ambavyo nimewafuatilia kwa muda mchache. Mimi niko nao karibu, I learn something, na ndio maana nazungumza haya kwamba mpaka sasa hizi lebo ambayo mimi naiona kwamba inaweza angalau Mbeya ikampeleka mtu Tanzania ni T Motions.
Ni T Motion. Kwa hiyo uko tayari kufanya kazi na T Motion.
Yeah. Mimi niko tayari, ila right now tunafanya kama partners, kwamba tu ni just partners, tunafanya hivi na hivi, na naona kabisa huyu mtu ni mtu gani kwa namna ambavyo tunafanya, na ninaamini kabisa inawezekana nikiwa kwa saini mkataba mimi wale naweza nikakubali. Yaani kabisa T Motion naweza nikakubali, lakini nitakubaliana kutokana na vile ambavyo wanatambua Zax anataka afike wapi.
Okay. Yaani inatakiwa wao wakufuate wewe.
Umeona? Yeah, inabidi wanifuate. Yaani ninachosema kwa sababu waliponiona wanajua kabisa Zax sasa anatakiwa awe wapi. Unaelewa?
Sio ile tena unatoa ngoma si pale unatengeneza ngoma video.
No, yani na uzuri wa T Motion ambacho ni lebo ambayo mimi imenishangaza, imekuwa ni ajabu. Kwa mfano msanii wao wa Michiba, ngoma zao nyingi, ngoma za Michiba nyingi ambazo zina hit. Unaelewa? Hazijafanyika T Motion pale.
Safi.
Umeelewa? Zimefanyika nje ya T Motion. Lakini T Motion wana studio.
Yeah.
Umeona? Ina maana sio lebo ambayo inataka tu kwamba eti kwa sababu sisi ni sisi tufanye sisi, ila ni lebo ambayo ina nia kabisa kwamba inatakiwa imfikishe sehemu, inawezekana akafikishwa kwa mtu fulani. Umeona? Kwa hivyo ndivyo ambavyo naona kabisa hii inaweza pia. Na niseme tu kwamba T Motion wana mipango ambayo mimi naona kabisa ni mipango yao ambayo yani Mbeya sijaona ya longolongo, yani sio ya longolongo kama ambavyo nimefahamu lebo nyingi ambazo ziko Mbeya. Kitu kikubwa ni kwamba Gray aache mipango, hilo la kwanza, lakini pia nataka tu ngoma yangu anipe ngoma zangu, sio ngoma yangu, ngoma zangu nianze nayo mojawapo kwenye kuachia, hata kama kwa makubaliano ambayo tutakubaliana, lakini yawe makubaliano ambayo yatakuwa kila mmoja ananufaika, sio makubaliano ya kwamba eti sijui yeye tu yeye, mimi hii ngoma inakuwa chini yake, sio inakuwa chini ya Southside Music afu mimi no, inakuwa uongo.
Yeah.
Kwa hiyo tukubaliane, mimi nadhani nitakuwa vizuri, na akifanya hivyo mimi najua mambo yote yataenda sawa, kwa sababu mimi sina maana kwamba mashabiki au wadau wamchukie yeye Gray Southside, no.
Sina maana hiyo. Ila maana yangu ni kwamba nataka suluhisho ya ngoma zangu zipatikane, nizichukue.
Kutokana na mkataba kwamba mlikubaliana mfanye ngoma kadhaa, kwa hiyo ngoma zako uzipate kwa wakati.
Yeah. Yeah, kama vile.
Yeah, okay, wadau.
Mimi mashabiki zangu wategemee. Na ninachokisema yani wataelewa kwa nini nasema hivi mashabiki zangu kwamba ngoma ambazo ziko pale ni kali, yani kwamba nikiachia hata wao watasema kweli Zax alikuwa na haki ya kulalamika kama hivi ambapo analalamika.
Yeah, okay. Kwa hiyo
Lakini sema huyu jamaa aache tu kwa ufupi.
Mimi najua itaisha, najua tu mtakaa labda naweza mkakubaliana nini, then tukaja sisi tunachotaka tupate ngoma tu.
Yeah. Yeah, of course ni hicho. Yani swala ni kwamba na huu ndo wakati wake.
Okay.
Mwaka tunaufunguaje? Tunaufungua kwa namna hiyo.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Yeah. Maana kama saizi kila mtu anaandika achia project yake kama ambavyo tumeachia na Amichiba tumefanya ngoma mimi na Amichiba. Lakini tuna ngoma ambayo inaandikiwa kila mmoja kivyake.
Watch and subscribe on YouTube channel Kucci TV.